Kamati ya Uendeshaji na Usimamizi wa Ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Septemba 27, 2023 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 15, Yanga Sports 5, JKT Tanzania FC 0. Klabu ya Yanga imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu Miguel Gamondi pekee kwenye mkutano wa wanahabari. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara 56 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, kocha huyo alipaswa kuambatana na nahodha wa timu au mchezaji mwenye ushawishi kwenye timu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 17, KMC FC 2, JKT Tanzania FC 1. Klabu ya KMC imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye mkutano wa maandalizi ya mchezo uliofanyika Septemba 15, 2023. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya pili ibara ndogo ya 2.2 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya KMC imepewa onyo kali kwa kosa la kocha wake mkuu Abdihamid Moalin na mchezaji Waziri Junior kuchelewa kufika kwenye mkutano wa wanahabari Septemba 14, 2023. Wawili hao walifika mkutanoni saa 5:18 asubuhi badala ya saa 5 asubuhi kwa mujibu wa ratiba ya mikutano hiyo kikanuni. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya JKT Tanzania imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na kocha msaidizi George Mketo badala ya kocha mkuu Malale 50 kwenye mkutano wa wanahabari. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara 56 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, kocha mkuu wa timu ndiye aliyepaswa kuambatana na nahodha wa timu au mchezaji mwenye ushawishi kwenye timu katika mkutano huo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 18, Tabora United FC 3, Tanzania Prisons FC 1. Klabu ya Tabora United imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kufanya vurugu, vikiwemo vitendo visivyo vya kiuana michezo vya kuzuia basi la Tanzania Prisons nje ya uwanja, kuzuia wachezaji wa timu hiyo kupita katika eneo rasmi la kuingilia vyumba vya kuvalia na kuingia katika eneo la kuchezea baada ya mchezo kumalizika. Vitendo hivi si vya kiungwana na mwendelezo wake unaweza kusababisha uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kufungiwa kutumika kwa mchezo wa ligi ama timu mwenyeji Tabora United kuadhibiwa kwa kucheza mechi zake bila mashabiki uwanjani. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 22, Simba Sports 3, Coastal Union FC 0. Kocha na nahodha Coastal Union walifika kwenye ukumbi wa mkutano wa wanahabari saa 5:30 asubuhi wakati mkutano umemalizika, badala ya saa 5 asubuhi kama ilivyoainishwa kwenye ratiba ya mikutano hiyo. Kutokana na hilo, Coastal Union hawakushiriki mkutano wa wanahabari, hivyo kuwa wametenda kosa kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara 56 kuhusu taratibu za mchezo. Hivyo wamepewa onyo kali kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu Roberto Oliveira pekee kwenye mkutano wa wanahabari. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara 56 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, kocha huyo alipaswa kuambatana na nahodha wa timu au mchezaji mwenye ushawishi kwenye timu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya maafisa wake wa usalama kumfanyia vurugu kiongozi mmoja wa Coastal Union uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 24, Azam FC 2, Singida Big Stars FC 1. Kocha wa magolikipa wa klabu ya Azam Khalifa Abubakar ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya vurugu kwenye lango la kuingilia eneo la kuchezea la uwanja wa Azam Complex, akilazimisha kuingia ndani baada ya mchezo. Kocha huyo alikuwa jukwaani wakati mchezo huo ukiendelea kwa sababu haruhusiwi kukaa kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo kwa kukosa sifa zilizoainishwa kikanuni na kwa mujibu wa masharti ya leseni za klabu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 ibara ya pili ibara ndogo ya 2.2 ya Championship kuhusu udhibiti wa makocha. Ligi ya Championship ya NBC. Mechi namba 5, FGA Talents FC 2, Ruvu Shooting FC 1. Klabu ya Ruvu Shooting imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye mkutano wa maandalizi uliofanyika Septemba 10, 2023. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya pili ibara ndogo ya 2.2 ya ligi ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Taarifa hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, leo Septemba 28, 2023.